I don't do that. Oh, ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwenda nimeila. Kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu. Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo maisha yangu yamekuwa hivyo. Napofika watu wataanza kufanya show, watafanya show, afu mimi nakuja namaliza show, anafunga show na headline, ndo maana kuwa headline. Sasa naanzaje eti kuchukia au kutokutaka msanii mwingine asiimbe kabla yangu au nikatae mtu asiimbe kabla yangu? I'll be stupid to do that. Kwa sababu yani, how does it even make sense kwenye kichwa chako? As a headliner, tafsiri yake ni kwamba kuna wasanii wanaimba alafu unakuja unafunga kama headliner. So mtu anaamua kwenda kutengeneza story kupata.